Mimi Robin Rachel, habari yako? Sasa hivi kinachosubiriwa ni kikao kati ya Donald Trump na Vladimir Putin ambacho kinatarajiwa kufanyika katika bara la Ulaya, katika nchi ya Hungary, nchi inayoongozwa na Viktor Orban. Viktor Orban ni rafiki sana wa Vladimir Putin na ni rafiki sana wa Donald Trump. Washikaji watatu wanakwenda kukutana. Huyu Viktor Orban ambaye ndio kiongozi wa Hungary ambao anatarajiwa kuwakutanisha Trump pamoja na Putin, marafiki zake, ni adui sana wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Kwa hiyo Zelensky anajua kabisa hawa watu wanaenda kukutana kwa adui yangu, nimekwisha. Kabla ya huu mkutano kufanyika, Zelensky tumeona ameamua kwenda haraka haraka kule Uingereza kwa ajili ya kwenda kukusanya support kwa viongozi wa mataifa ya Ulaya. Viongozi hao wa mataifa ya Ulaya ambao Zelensky kawakimbilia siku ya jana ya tarehe 24 Oktoba kwenda kutafuta support kwao kabla ya huu mkutano haujakaliwa kati ya hawa marafiki watatu, ni viongozi ambao pia huwa sera zao haziendani na Donald Trump na sera zao pia huwa haziendani na kiongozi wa Hungary Viktor Orban ambaye ndo ataendesha hicho kikao, atakuwa atahost hicho kikao kati ya Putin na Trump. Kwa hiyo Viktor Orban nchi yake ya Hungary iko NATO, iko Umoja wa Ulaya, lakini huwa anapishana sera na nchi za NATO na nchi za Umoja wa Ulaya, japo na yeye yumo katika huo umoja. Umeona, kwa sababu yeye ana urafiki na Putin. Donald Trump na yeye huwa anapishana sera na mataifa ya Ulaya, pamoja mataifa Umoja wa Ulaya na mataifa ya NATO. Kwa hiyo hiki kitu kinawafanya Donald Trump na Viktor Orban sera zao ziendane sana na Putin. Hii kitu inamtetemesha zaidi Zelensky. Yaani bora wangekaa kikao hata Uturuki, lakini kitendo cha kikao kinakwenda kukaliwa Hungary kwa kiongozi ambaye hawaelewani kabisa na Zelensky kinazidi kumfanya Zelensky awe na wasiwasi kwamba Trump akitua tu pale Hungary atakwenda kulishwa maneno ambayo yatamfanya aamue maamuzi yatakomnufaisha Putin. Kwa hiyo Zelensky kakimbilia kule Uingereza, kaonana na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer. Habari zinasema pia na viongozi wengine wa Ulaya pia wameongea juu ya sapoti. Pia kikubwa anachotaka ni makombora ya Tomahawk. Kwa hiyo anahisi haya mataifa ya Ulaya yanaweza yakamsaidia kumlainisha Trump ili atoe haya makombora ya Tomahawk, na Trump naye kaonekana mgumu kuyatoa, anasubiri kikao na Putin. Unaona, kwa hiyo haya ndio ambayo yanaendelea. Lakini kwanza kabisa hebu tuanze kuangalia. Kwa mfano Zelensky akipewa haya makombora ya Tomahawk ambayo anayahitaji, je, atabadilisha matokeo? Kikubwa anachokitaka Zelensky ni kukomboa ardhi. Yatamsaidia kukomboa ardhi? Hapa niwakumbusheni tu kwamba hii ni kawaida ya Zelensky kutaka apewe makombora, kutaka apewe ndege, kutaka apewe vifaru, akitoa ahadi kwamba akipewa ataweza kutimiliza malengo, ataweza kujikomboa mikononi mwa Putin. Kwa hiyo mara tulishuhudia aliomba vifaru, akapewa mpaka vifaru vya Kimarekani vya Abrams. Lakini na aliahidi, mkinipa vifaru mimi ninakomboa maeneo, mkinipa vifaru ninamalizana na Putin. Alipewa vifaru vingi sana. Mataifa ya Ulaya yalikusanya vifaru, Wajerumani walitoa vifaru vyao bora, Uingereza alitoa vifaru bora, Marekani alitoa vifaru bora. Matokeo yake vifaru havikubadilisha chochote kile katika uwanja wa mapambano. Akaomba ulinzi wa anga bora kama Patriots, akasema jamani, mkinipa yani Putin hataniweza. Akapewa ulinzi wa anga bora, lakini kilichotokea tuliona ulinzi wa anga wenyewe Patriot ililipuliwa, hakuna matokeo yoyote yaliyobadilika. Akasema sasa jamani, swala la vifaa, swala sijui la ulinzi, swala sijui la silaha wekeni pembeni, nipeni ndege F-16. Mkinipa ndege tu lazima nikomboe maeneo, lazima nishughulike na Putin, ndege zitanikomboa. Watu wakasema jamani, jamani, ndege hizi ziko very expensive, ni gharama sana hivi na hivi, lakini nipeni ndege. Mwisho wa siku wakakubali, wakasema okay, ndege hizi hapa. Pamoja na kupewa ndege hakuna kilichobadilika. Sasa anaomba Tomahawks. Je, anaomba kwa ajili ya kukomboa ardhi? Ni wazi kabisa Zelensky na yeye pia anajua hawezi kukomboa ardhi. Mataifa 32 ya NATO yamejikusanya Ukraine. Sasa hivi ni miaka karibu 4 wameshindwa kumsaidia Ukraine kukomboa ardhi ya Mrusi. Anajua hawezi kukomboa ardhi. Sasa kwa nini anataka hizi Tomahawks? Hizi Tomahawks zinaruka masafa marefu, zina uwezo wa kutua Urusi. Kwa hiyo sasa hivi anachokifanya ni ile tukose wote. Anataka makombora ambayo kwanza ni anataka mambo mawili. Cha wote.
Yaani kwangu kumeharibika na siwezi kupakomboa, sasa nitaharibu na kwako. Kwa hiyo anataka makombora masafa marefu ambayo yataenda kuharibu na ardhi ya Urusi pia. Kwa hiyo anachotaka ni kufanya uharibifu wa ardhi ya Urusi, kwa sababu tayari anajua kama NATO nzima imeshindwa kumsaidia kukomboa maeneo, basi hawezi kukomboa maeneo. Kwa hiyo hata kama watamaliza hii vita, lakini awe kapamoja na Urusi, ndicho hicho anachokitaka. Kitu cha pili atakachokuwa nahisi anachotaka, akipewa haya makombora ya Tomahawks, kwa sababu yana uwezo wa kufika katika ardhi ya Urusi ndani kabisa, anachotaka ni kumuudhi zaidi Mrusi ili Mrusi awakasirikie mataifa ya NATO ikiwemo Marekani, ili aanze kugombana nao wale, ili awaingize katika vita ya moja kwa moja, iwe ni vita kati ya Mrusi pamoja na nchi za NATO. Kwa hiyo anachotaka Zelensky ni kutengeneza vita kuu ya tatu ya dunia, kwa sababu hiyo inakuwa ni vita kuu ya tatu ya dunia. Sasa hivi ni vita kuu ya tatu ya dunia ya utangulizi, kwa sababu mataifa yamekusanyana 32, imagine, na Ukraine ya 33 yanapambana na Mrusi pale Ukraine. Hii tayari ni vita ya dunia, umeona? Lakini sasa anachokitaka ni vita ya dunia sasa ichachamae zaidi, iingie katika steji ya pili. Utaiingizaje vita ya dunia kwenye steji ya pili? Utaiingiza endapo tumia makombora ya nchi za Marekani kwenda kutibua ardhi ya Mrusi. Kwa hiyo Mrusi lazima atawakasirikia wa Marekani na kujibu mapigo kwa Wamarekani, na hapo watu watakuwa wameingia katika vita ya tatu ya dunia. Lakini vita ya tatu ya dunia wenzie wanajitahidi kui avoid kwa kila namna, sababu itakuwa ni vita ya nuclear. Marekani na Mrusi hawatakiwi kuingia vitani. Hizi ni nuclear power. Marekani kwanza hataki kuingia vitani na Mrusi kwa sababu Marekani ni nuclear power, Mrusi nuclear power. Tofauti yao ni kwamba Marekani anayapenda maisha, anapenda kuishi, ana ndoto nyingi hapa duniani, kwa hiyo anapenda kukaa duniani. Mrusi haogopi kujitoa muhanga, wakati wote anaweza akatumia nyuklia zake akajitoa muhanga akaangamiza dunia. Kwa hiyo Marekani anafahamu kwa kuwa anayapenda maisha, hawezi kupigana na nchi kama Urusi au Korea ya Kaskazini moja kwa moja. Wale wako tayari kufa saa yoyote. Umenielewa eh? Kwa hiyo Zelensky anataka waingize wa Marekani vitani na Mrusi, NATO vitani na Mrusi. Wakifanya hivyo tu, yeye anapumzika. Zelensky alipokuwa kule Uingereza, Keir Starmer, waziri mkuu wa Uingereza, alikuwa anatoa support kwamba wanatakiwa waendelee kumpa support, Zelensky aendelee kupiza. Hawa viongozi wa haya mataifa ya Ulaya, kwa nini wanaendelea kumpa support Zelensky? Kwa nini wanaendelea kumsihi Zelensky aendelee kupigana? Kwa nini wanaendelea kumwahidi Zelensky aendelee kupigana wakati wanafahamu wazi kwamba hawezi kushinda hii vita? Amesaidiwa na Marekani zaidi sasa hivi ya miaka 3, tunaenda mwaka wa 4, kashindwa kukomboa au maeneo. Kama mpaka Marekani na washirika wake wamekusaidia na unashindwa kukomboa maeneo, nani mwingine anakuja kusaidia? Jeshi la malaika labda lishuke na mabawa ndio lije limsaidie, ndio ataweza kukomboa maeneo. Kwa hiyo wanajua hashindi, lakini kwa nini wanataka Zelensky aendelee kupigana? Ni kwa sababu nchi za Ulaya zinataka kuendelea kumchosha Mrusi kwa kupitia hii vita ya Ukraine. Cha kwanza. Cha pili, mataifa ya Ulaya tayari yameshaanza kushutumiwa, yanafaidika kupitia vita. Mfano, kuna skendo sasa hivi inasambaa katika vyombo vya habari vya skendo ya kiongozi wa Uingereza, waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Boris Johnson, anatuhumiwa amepokea pesa nyingi kama mchango, na hizo pesa zimetoka kwa mfanyabiashara ambaye anahusika katika kiwanda cha silaha. Maana yake ni kwamba dunia inafunguka kwamba hawa viongozi wanaohimiza vita iendelee, je, nyuma yake kuna wafanyabiashara wa viwanda vya silaha ambao ndo wanawapampu kwa kuwapa hela, kwa kuwaambia hakikisheni vita iendelee? Kwa sababu kadri vita ya Ukraine inapoendelea, viwanda vya silaha ndivyo vinavyozidi kutengeneza silaha na kuuza sana. Vita inawazidi kuwafanya watu wazidi kuwa mabilionea, umeona, kama sio matilionea. Kwa hiyo vita ya miaka 3 inaenda miaka 4, watu wameuza sana silaha. Kwa hiyo je, hao wanasiasa kuna wafanyabiashara nyuma yao ambao ndo wanawapa pesa na kuwapampu vita iendelee, wao wauze silaha? Rushwa ya viongozi wa kizungu huwa ni rushwa nzito sana, wanapokea pesa nyingi sana hawa watu. Hivi ndivyo wanavyotuhumiwa kuliko hata rushwa za karanga za viongozi wetu. Ndio maana mimi huwa silaumu viongozi wetu na walaumugi sana, kwa sababu wao wanawanyoshia vidole viongozi wetu, wakati wao rushwa zao huwa ni nzito zinazokosti mpaka maisha ya watu. Jina langu ni Robin Rachel na hii ni Robin Media. Usisahau kusubscribe hapo chini uwe wa kwanza kupata video zetu kama hizi.